Tunaenda kufungua ibada yetu ambapo ni siku ya Jumapili leo. Leo ni Jumapili nyingine njema ambayo haijawahi kuonekana, ukizingatia kwamba mchungaji wetu amekuwa nje kwa miezi miwili sasa hivi, lakini siku ya leo tuko na baba yetu, tuko na mzazi wetu.
Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya! Basi nitamuita ndugu yetu hapa atuongoze kwa wimbo japo moja, alafu tuendelee. Karibu sana.
Tusimame tumsifu Mungu.
Tusimame.
Amina, amina.
Tusimame tumsifu Mungu. Tunamsifu Mungu kana kwamba hatutasifu tena.
Amen.
Amina.
Tupige makofi. Watu wa Mungu wamepata ufalme wao, watamiliki milele, milele hata milele. Watu wa Mungu wamepata ufalme wao, watamiliki
Nataka kumkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili ya siku ya leo. Najua kwamba alikuwa naye mahali yuko, najua yuko na ushuhuda, yuko na mengi ya kuongea. Kwa hivyo kabla ya kupoteza wakati, mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Amen.
Kaeni, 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 kaeni washirika wangu ninaowapenda kabisa.
Amen.
Ni nani kama Mungu?
Hakuna.
Nauliza swali, ni nani kama Mungu?
Hakuna.
Hakuna.
Shamba. Hey. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabla sijaendelea, msishangae, ni Bwana ananena nami.
Amen.
Amen.
Ujaponiona niko kimya, ni Bwana ananena nami.
Amen.
Hey, hey. Sema amen.
Amen.
Amina.
Mtumishi wa Mungu, nashukuru maana nilikuachia kanisa na umelisimamia. Nilipotea kwa muda wa miezi miwili, wapendwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Nilikuwa fiche, nilikuwa milimani nikiomba jinsi nitakavyoliendesha kanisa hili.
Amen.
Oh, baba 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 baba. Yes! Nahisi uwepo wa Mungu, nahisi uwepo wa Mungu. Tumeteseka muda mrefu. Yaani ninasema tumeteseka muda mwingi, washirika wangu. Nani yuko tayari kuendelea kuishi maisha ya kuumia namna hii? Bwana amenituma na hivi sasa tunaenda kuepuka shida za ulimwengu.
Amen. Amen.
Amina.
Mnafahamu ya kwamba maisha tunayoishi ni maisha magumu. Sisi tulihesabiwa tuishi maisha magumu.
Hapana. Hapana.
Sasa tulipawa moyo wa imani na tukaambiwa ya kwamba tukiwa na imani tutaweza kuambia mlima huu ng'oka na uende.
Amen.
Amen.
Nilimuita Bwana nikamuuliza, kanisa langu niliendeshe vipi? Maana ni wewe uliyenipa, na hivi sasa washirika hawajui waendako. Tumetatizwa, ulimwengu umekorogwa. Wangapi wanaamini ulimwengu umetatizika?
Kweli kabisa.
Hatutaendelea kuishi katika ulimwengu wa shida. Nilinena na Bwana naye akanionyesha jambo leo linaenda kutendeka.
Amen.
Amini, leo kunaenda kufanyika miujiza.
Amen.
Tumechoka na ulimwengu na lazima ulimwengu tuwaachie wenye dhambi. Sisi tunaenda mahali pazuri.
Amen.
Amina.
Nitawapatia ushuhuda. Eliya alipanda gari akaenda mbinguni.
Amen.
Mimi pia nimepawa njia ambayo sisi tutapaa tuende mbinguni.
Amen.
Yes!
Amen. Amen.
Mungu yu mwema.
Yes.
Amen.
Tunamwamini.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Amen. Oh Jesus.
Oh.
Juzi nilikuwa na saumu ya mwisho.
Amina.
Nilichukua siku 6 nikiwa milimani nikiomba, naye Bwana hakusita, akanionyesha waziwazi, akanionyesha waziwazi. Bwana akatenda.
Amen.
Amen.
Siku ya mwisho nikimalizia maombi, nilimwona Bwana alinitumia malaika na akashuka, maana nilikuwa ninalia juu ya kanisa langu.
Amen. Amen.
Kunayo mambo mengi ambayo yameletwa katika dunia, ukiwemo Freemason, yakiwemo mambo mengi yenye yanatutatiza. Kwa nini sisi tuwe tutaingia kwa mambo ambayo hatuyaelewi? Hivi sasa kuna mambo sijui inaitwa huduma namba, sijui inaitwaje, mimi sijui kazi yake. Na nisipokuwa nayo nitateseka duniani. Ya nini niteseke duniani? Sasa basi, hapa duniani tupondoke, tuwache wenyewe. Hii dunia ing'are. Hii nafasi yetu tuchukuliwe na watu wengine.
Amina.
Mko tayari tupae mbinguni? Yes.
Amen.
Glory to our Lord Jesus Christ.
Amen. Amen.
Mungu wetu ni mkuu.
Amen.
Sit down. Keti chini nikuambie jambo moja.
Amen. Amen.
Siku ya mwisho nikimaliza saumu yangu, niliteremkiwa na malaika yule, sijui anaitwa yule malaika mwenye kutembelea watu Gabriel.
Gabriel.
Yaani mnasema wenyewe, mimi mwenyewe hata sijasema, mnasema malaika Gabriel alishuka. Ni kweli, nilitetemeka. Nilitetemeka kama mtumishi wa Mungu nikiogopa, nikisema leo ni mwisho wangu, huyu huenda akawa ni Israeli amekuja kunimalizia, sijaja kanisa langu.
Oh, asante Yesu.
Oh my God.
Oh, asante Yesu.
Kumbe alikuwa ni Gabrieli. Basi Gabrieli akanena wasiwasi, akasema ya kwamba usiogope. Nikiwa kwa ndoto.
Amen. Amen.
Alipotamka neno ya kwamba usiogope tu, nilijipata niko juu ya mnazi nikiungusha matawi ya mnazi.
Amen.
Unasikia bwana? Nilikuwa nikiteremsha yale matawi ya mnazi na nikawagawia. Punde si punde tukaenda mahali parawanja.
Amen.
Punde si punde tukaenda wapi? Parawanja. Mungu alitoa muujiza wake.
Amen.
Maana tulipokuwa tukiendelea kuita moto kutoka mbinguni, basi Mungu aliteremsha nguvu na tukapaa sote tukaenda mbinguni.
Amen.
Amina. Amina.
Tukaiacha dunia ya matatizo. Wangapi wanaamini leo tunaweza kupaa mbinguni? Basi tuwe na imani hiyo, tupae mbinguni leo.
Amen.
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 Sawa?
Amina. Amina.
Ni sawa.
Amina.
Sote tutaamini kwa pamoja.
Amina.
Naamini washirika wangu mnaniamini, mtaenda pamoja nami.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo sasa ibada tunaikatizia hapa hapa na tunateremka kule twende kupaa mbinguni.
Amen.
Amina.
Amen.
Ni sawa?
Amen.
Fungeni macho tuombe maombi ya mwisho kuwa hapa kanisani. Kuanzia leo Baba, kanisa hili linapoondoka hapa pang'are, atakayechukua hata mwapa shauri yake, maana sisi tulio watumishi wako tunakuja huko kwako. Najua kutakuwa shangwe na vigelegele tukiwa na watumishi wazuri wa kumwimbia Mungu. Haleluya. Mungu ubarikiwe, maana kanisa hili leo ni mwisho kushiriki mahali hapa. Amen. Mungu awabariki.
Amen.
Twendeni kwa amani. Twendeni kwa amani. Toka uone ukuu wa Bwana. Twendeni kwa amani.
Twende sote
Toka uone ukuu wa Bwana. Oh, haleluya.
Baba, nyumba ya Baba,
Oh, haleluya. Haya, twende sote juu nyumba ya Baba.
Tunaenda mbinguni. Tunaenda mbinguni.
Kuna furaha, furaha. Toka watoto wako tunaenda nao.
twende sote nyumba ya Baba.
Toka na watoto tunaenda. Haya, nyumba ya Baba. Haleluya, nyumba ya Baba. Leo tunaenda.
Twende sote nyumba ya Baba, kuna furaha.
Shamba la baba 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 baba.
Twende sote nyumba ya Baba, wenye furaha, furaha, furaha.
Sikilizeni niwaambie, sikilizeni, sikilizeni. Kala were kuna ubuzi wa kwako, kuna ugombe wa kwako. Vilelo sikumbukire kaheri.
Amina.
Iyo ni mali ya dunia, sema amen.
Amina. Amina.
Kala wahala muche na kenda kanisani richana naye, lero hunaenda kwa baba.
Amina. Amina.
Kala were uwe na uvisho lakini uzaricha tunguru za kwako sahau.
Lakini
Amina.
Sema amen.
mchungaji, niko na gari yangu jioni analetea mahesabu. Kondakta analetea mahesabu jioni.
Mwachie huyo, ni mali ya dunia, haitoenda mbinguni.
Atatajirika, nimetafuta kwa jasho.
Twendeni kwa imani.
Baba, mimi nataka nimuone.
Siko.
Hebu nieleze, nasikia kwamba leo kuna safari ya kwenda mbinguni, umejitayarisha vipi? Naona umevaa vazi hili hapa.
Tuenda mbinguni kwa sababu hapa duniani tumechoka. Mimi tangu Yesu alipoondoka hapa ni kitambo, nataka kumuona Yesu mimi. Hey.
Kama basi unavyoona kwamba ni kanisa hili ambalo wanasema wamechoka sana na mambo ya duniani, na sasa hivi muda ambao si mrefu wako tayari kabisa, wakiwa wanaona kwamba wataenda mbinguni. Naona pasta wao ako hapa, acha tuone pia pasta Pengine anasema nini kuhusiana na hili.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Pastor, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Naona umejipanga kabisa, umevaa, lakini una hakika kwamba leo utaenda mbinguni au utachemka?
Ndio, mimi niko tayari. Mimi nina hakika nitaenda, maana Mungu mwenyewe ndiye aliyenionyesha. Na wewe pia ningependa tuende pamoja. Sijui unawasa nini juu ya jambo hilo.
Mimi acha niwe huku kwanza mpaka Yesu mwenyewe atakaporudi, alafu utaenda na yeye.
Si vibaya, tuache sisi tuende, tumechoka na dunia.
Sawa sawa.
Tunapondoka pang'are.
Sawa sawa mtumishi. All the best.
Ha, kwa heri sana.
Ukifika.
Wakristo tuliomwamini Mungu, sisi ni mabalozi wa Yesu Kristo. Ule muda wote tumeishi duniani, tumeishi kwa mateso.
Amina. Amina.
Lakini kwa kuwa siku ni leo ya kuwa tunaenda kupaondoka, maana neno la Bwana linijia.
Amen.
Nataka kila mmoja achangamke, maana tunaenda kupaondoka.
Amina.
Tuseme hizi ni mbawa zitatupeleka mbinguni. Sema mbawa.
Bawa!
Sema mbawa.
Bawa!
Leo tunaenda. Sasa basi, mkisikia neno fire, tunapiga fire mara tatu, alafu tunapaa kwenda mbinguni. Kuna yeyote ana jambo la kufanya hapa duniani bado?
Ah,
Kuna mwingine ana jambo la kufanya hapa duniani?
Imetosha, twende.
Haya, tunaenda.
Imetosha.
Nikisema moja tunasema haya.
fire!
1
Fire!
2 3.
Fire!
Ruka! Ruka! Tunarudia tena. Tunarudia tena. Simameni, tunataka kwenda mbinguni.
Tutaenda kwetu.
Tunaenda mbinguni.
Mchungaji, tutaenda kweli mbinguni?
Tunaenda mbinguni.
Ah, nimechoka baba.
Sawa.
Hii tunaifanya.
Hey, nimechoka, nimechoka.
Sawa, tujaribu mara ya pili mchungaji. Mimi na imani.
Wale Wanaisraeli walizunguka ukuta mara
Oh.
Mimi na imani tutaenda.
7.
Ah, nimechoka mimi mateso, nimechoka mateso.
Mbona mnachoka haraka? Tunaenda mbinguni, hatuende?
Ah, twenda.
Wanapaa tupae.
Ah!
Haya, nikisema 1 2 mpaka 3 tunasema
Fire!
1
Fire!
2 3.
Fire! Fire! Mchungaji, mbona hatuendi bwana?
Mbona hatuendi?
Hatuendi.
Roho wa Bwana ananena nami.
Anasemaje?
Wewe mchungaji,
Huyo Roho wa Bwana anasemaje?
Mchungaji vipi bwana?
nilimwambia nini?
Mchungaji.
Sasa mimi tutateseka mpaka lini huku duniani mchungaji bwana?
Nilimwambia nini? Hapana.
Ngojeni niwaambie.
Ngoja, Roho wa Bwana anasemaje wewe?
Ngojeni niwaambie.
Ah, mchungaji bwana.
Tulieni niwaambie. Tulieni niwaambie.
Niliwaambia.
Mimi ni mtumishi wa Mungu, mpakwa mafuta wa Mungu.
Hapana.
Twakuamini.
Bwana anasema ya kwamba hapa kuna watu ambao wana madhambi zao. Mnaenda mbinguni na bado hamjajitakasa kabisa. Sasa hii safari ya mbinguni, sikizeni niwaambie. Nasema hivi, itabidi safari ya mbinguni.
Hapana.
Ah, hapana mtumishi, hapana.
Basi kama wewe ni mchungaji,
Wewe mchungaji vipi?
Hapana, hapana, hapana.
Mbona hatukuelewi sasa?
Wewe mchungaji wewe, wewe mchungaji wewe.
Wewe mchungaji.
Mchungaji, mchungaji wewe, wewe.
ngojeni, ngojeni.
Hapana, mimi
Ngojeni.
Wewe unapenda kutudanganya.
nimechoka mateso bwana huku duniani.
Nataka mnisikize. Nataka mnisikize.
Nimechoka bwana.
We, katika jina la Yesu, pepo.
Mungu amenena na wewe kitu gani?
Huyo ni pepo.
Ngojeni.
Nisikizeni. Unanijia kwa mawe, mtumishi.
Wewe mchungaji unatudanganya.
Safari imekosekana leo. Na tumesababisha wenyewe. Nyamaza niongee. Wewe ni mzinzi kanisani wewe, na unataka uende mbinguni wewe. Ni mbingu gani unaenda?
Huyu
Unafikiri kunahitajika uchafu?
nani amekwambia mimi ni
Wacha uzinzi wewe. Wewe mama wewe. Wewe humsikizi bwanako kabisa wewe, alafu unataka kwenda mbinguni. Roho wa Mungu amenena nami wasiwasi hapa ya kwamba tunataka kwenda, mbona nyinyi ni wachafu? Eh?
Wewe pasta sasa watuchanganya. Kwa nini sasa hukutuambia tangu mwanzo? Huyo Gabrieli wako amekwambia hivyo kwamba watu watapaa lakini
Si mimi nilikuwa bado nachemka na ule moto imetoka nao huko kwa mfungo. Sasa lakini Mungu amenena nami wasi ya kwamba hapa bado tuko na madhambi zetu na mpaka tuzitubu dhambi zetu ndio tukaenda mbinguni tuwe ni watakatifu. Lakini hivi hivi hata tukimsubiri Yesu ashuke mwenyewe pasipo siku kupaa, hatutauona ufalme wa mbinguni mpaka tuzirekebishe tabia zetu. Nipishe.
wewe twende mtumishi.